Mume wangu.
Sitaki kusikia lolote bwana.
Inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima, hatima.
Jordan, kuna habari mbaya nimezipata kuhusiana na Zatiti.
Kujua kama kanitafutia matatizo.
Ni habari za kusikitisha sana.
Ni habari gani hizo?
Mtoto wa Zatiti ameibiwa.
Ina maana Chiko mpango wake ushakamilika eh? Yes. Huyu atakuwa ni Chiko. Huyu ni Chiko na sio mtu mwingine. Nitahakikisha namkamata na kuweza kumrudisha mtoto. Sitoweza kumwacha salama.
Jordan.
Inanumiza roho. Inanumiza.
Taarifa zenu zinanichanganya. Taarifa ya awali inazungumza kwamba Shida amejifungua salama. Na mkamruhusu. Sasa leo hii Shida amekuja nyumbani, amesema mtoto amefariki, halafu hatujapata mwili wa huyo mtoto wala karatasi yote inathibitisha kutoka kwenu kwamba huyu mtoto alifariki.
Kiukweli kabisa sisi taarifa ya kifo cha huyo mtoto hatuijui. Na tulimtaarifu tu kwamba umejifungua mtoto wa kike na alijifungua salama, na tulichomwambia ni kwamba kesho unaweza kuondoka, ndugu zako waje kukufuata uende nyumbani. Sasa huyu binti alitoroka. Kwa hiyo katika kutoroka hatuwezi kujua huko alikokwenda, ila kuhusiana na swala la kifo cha huyo mtoto hapana, sisi hiyo taarifa hatuna. Na ni kweli lazima tungempa walau cheti cha kifo cha huyo mtoto.
Daktari, huo ni uzembe. Hamwezi mkamwachia mgonjwa atoroke. Kazi yenu ni kuwalinda hao wagonjwa, sawa? Halafu isitoshe yule akili zake haziko timamu, umemwachaje aondoke hivi?
Vile vile ondoka yake hapa imeleta mashaka, kwa sababu yeye alivyoondoka hapa hakuna taratibu yoyote ambayo alikamilisha. Hatukumpa cheti cha mtoto, hakukamilisha taratibu za malipo. Kwa hiyo yeye alitoroka. Kwa hiyo na huko alipotorokea anaenda tena kutuchafua sisi kwenye hili hatutamwacha. Lazima tutamchukulia hatua za kisheria.
Hatua tena?
Ndiyo, kwa sababu hilo alilofanya ni jambo baya. Kama hapa alitoka na mtoto, anafika nyumbani hana mtoto, na mmesema yule akili yake haiko sawa. Je, kama amemtupa mtoto?
Inspector,
punguza hasira Jordan. Kila kitu kinaenda kwa mipango. Lazima protocol zifuatwe. Sawa Jordan? Swala hili lote litakaa sawa. Nadhani umenielewa Jordan. Swala litaenda sawa. Alafu Ganyai amenipigia simu. Bila shaka nadhani anataka kuja kunihadisia swala hili hili. Na ametaka kuja nyumbani kwangu kule. Nimemstopisha, nimemwambia aje hapa. Yeah. Kwa maongezi yote tutakuja kuwafanyia hapa mimi na yeye.
Usifikie huko daktari.
Sikiliza mzee, ushahidi sisi tunao. Hili jengo lote kuna CCTV camera. Tulienda kufanya uchunguzi kwenye zile kamera, tumemwona akiwa anaondoka kwa staili ya kunyata kama mtu anayetoroka akiwa na mtoto. Sasa mtoto yuko wapi? Na vile vile ni washauri, kuliko kung'ang'ana kutulaumu sisi, na nyinyi nendeni mkatoe taarifa polisi, kwa sababu hili jambo mbele linaweza likawaletea matatizo hata nyinyi.
Sawa daktari, nimekuelewa.
Bwana mdogo, nilitarajia nitakukuta kule kwako ambako napafahamu niliwahi kufika. Sasa maelekezo yako yamenileta sehemu tofauti. Hapa pia ni kwako au?
Sikiliza mzee, watu kama nyinyi hampaswi kufika kwangu. Ndio maana nimeamua kukuita hapa. Kwa hiyo nenda kwenye pointi.
Kijana unajiamini sana, napenda, lakini katika kujiamini kwako usije ukasahau kwamba unazungumza na Mr. Ganyai. Kwa hiyo hilo ulizingatie, na nikuthibitishie, mimi nikihitaji kuja kwako nitakuja tu, utake usitake, lakini kwa leo sihitaji hayo. Hivi unaitwa nani vile? Hebu nikumbushe jina lako.
Naitwa Jafari Super.
Jafari Super. Jafari Super. Well, God. Kama nilivyotanguliza kusema hapo awali, una confidence ya kutosha, ni kitu kizuri. Watu wa aina yako ndio watu ambao Mr. Ganyai anapenda kufanya nao kazi. Hata kule nyuma nilikuwa na dili na bosi wako, lakini niligundua iko kitu baadaye. Nilipenda, ila kwa kuwa kijana ulitaka kutunishiana misuli na Ganyai, nikaona nikuonyeshe mimi ni mtu wa aina gani. Lakini ilibaki katika kumbukumbu zangu kwamba huyu bwana mdogo ipo siku nitampa majukumu ya kutekeleza.
Kujua kama kanitafutia matatizo.
Purchase your tracks today.
Mana dada wa kazi ana ndugu zake huko kijijini. Simu.
Zatiti, shida nini mwanangu?
Sasa kuna jambo limejitokeza linakuhitaji wewe kulifuatilia. Kwa hiyo kama utakuwa na utayari, nataka nikupe kazi yenye maslahi mapana na makubwa kwenye maisha yako. Je, Utakuwa tayari nikupe kazi au hutaki nikupe kazi?
Mimi kufanya kazi ni kawaida yangu, isipokuwa iwe kazi ya kiserikali. Yeah.
Umejibu vizuri, na kama nilivyotanguliza kusema awali, una confidence. Big up. Iko vizuri, iko vizuri. Kazi inayotaka nikupatie ni kazi halali kabisa. Ni kazi ambayo inatakiwa kufanywa na serikali, inatakiwa kufanywa na nyinyi. Sasa kutokana na uharaka wangu na kutokana na umuhimu wa huyu mtu ambaye ametekwa, labda niende kwenye point. Jafari Supa, mjukuu wangu ametekwa,
Pole sana mwanangu, hili jambo ni kubwa sana. Mimi mwenyewe nilitegemea nitapata mjukuu saizi hapa, lakini ndo limetokea.
Ni kweli mwile mwenzangu, hata mimi tumaini langu ilikuwa ni kupata mjukuu. Ukizingatia binti huyu ndo uzazi wake wa kwanza, na mimi mjukuu ndo ilikuwa bismillah nimshike mjukuu, lakini limetokea la kutokea. Nafsi inaniuma vibaya mno. Kibaya zaidi, binti huyu alikuwa mikononi mwangu na matatizo yametokea ndani ya mikono yangu. Sijui jamii itanielewaje. Nakosa amani Mwile.
Usiseme hivyo Mwile mwenzangu, kila kitu Mungu ndo anapanga. Hata angekuwa kwangu hili lingetokea, kwa sababu Mungu tayari alishalipanga. Sisi ni kumuombea tu. Katika hili siwezi kufanya lolote, mwamuzi ni babake. Ngoja nikamfuate babake.
Kwani ameenda wapi?
Ametoka asubuhi, ameenda shamba.
Pole mwanangu. Pole mama. Basi.
mjukuu wangu wa pekee Ganyai Junior, sijui wapi alipo. Kinachoniumiza zaidi, mjukuu wangu bado kachanga, ni katoto kadogo, hastahili kabisa kupitia haya anayopitia. Ni kitu ambacho kimechanganya sana akili yangu. Sasa tungeweza kwenda polisi, hivyo vitu vikashughulikiwa, lakini mimi Mr. Ganyai, kwa thamani ya mjukuu wangu, nikaona nikufuate wewe. Hata kama polisi tutakwenda kutoa taarifa, lakini nataka pia kifanyike kitu binafsi. Tumia elimu yako Supa, maarifa uliyokuwa nayo, juhudi na kila mbinu, alafu ongeza na uharaka. Na muhitaji mjukuu wangu kwa gharama yoyote, na endapo kama utafanikisha kupatikana kwake, nitayabadilisha kabisa maisha yako. Ila for advance, leo ukikubali tu nitakupatia donge nono. Naomba fanya hii kazi.
Okay. Sasa mzee, nikuulize swali. Mtoto kama huyu anaibiwa vipi wakati yuko chini ya ulinzi?
Kiukweli ni mazingira Ya kutatanisha sana, na laiti kama ningekuwepo kwa 100% alipokuwepo huyu mtoto yasingetokea. Kuna binti wa kazi naye pia ametoweka katika hiyo nyumba. Sasa mimi nahisi vitu na nawaza kitu, lakini sitaki kuingilia majukumu yako. Nataka hili jambo uanze nalo moja, wewe kama wewe.
Mzee Mkolomi, Mzee Mkolomi.
Pole mke wangu, vipi?
Zatiti amekuja.
Zatiti amekuja? La, hili ni jambo la kheri. Asante Mungu. Binti yetu ametuletea mtoto. Walau na sisi tuone sura ya mjukuu wetu, mke wangu.
Mume wangu.
Naam.
Nyumbani kuna tatizo.
Kuna tatizo? Tatizo gani?
Nisikilize mzee Ganyai. Tatizo lako unapenda sana kupaniki. Ili swala wacha liende taratibu kwanza.
Hivi unaongea nini wewe? Unaongea nini Jafari Supa? Nisipanic. Mjukuu wangu ametekwa. Alafu nakutana na huyu mtu aliyehusika na utekaji. Unataka nimchekee? Wewe usiniletee ujinga. Mimi nakwambia.
Nisikilize mzee Ganyai. Huyu sio mtekaji wa mtoto. Unamtutumu tu bure. Ya. Huyu mimi niko naye muda mrefu na nashirikiana naye kwenye mambo mengi sana. Kwa hiyo ukisema huyu ukamuiba mtoto, mimi nakukatalia. Haiwezekani kuwa hivyo.
Wewe Jafari Supa umeingia kwenye mtego wa Chiko. I swear to God. Yaani kama wewe kamanda ambaye serikali inakutegemea imekusomesha, unazama katika mtego wa kijinga namna hiyo. Huyu ni kijana wa Chiko Supa. Askula guy. Hawa mimi wote walikuwa vijana wangu. Na wafahamu zaidi wanavyofahamu wewe. Hawa ni magumashi. Hawa ni waigizaji. Hata kurubu, yani nimeshaona sasa hii kazi huiwezi Jafari.
Naomba unielewe mzee. Katika hii kazi mimi nipo muda mrefu sana. Na nimekutana na majanga kuliko haya majanga ninokutana nayo.
Eh bwana, mimi sitaki kuendelea kusikiliza. Wewe Jordan, Jordan unanifahamu. Nataka mjukuu wangu. Huyu snitch huyu. Huyu akawe mtakatifu akawe mwema huyu. Huyu mtoto ni mshenzi. Huyu anamheshimu Chiko kuliko babake mzazi. Hawezi kumsaliti Chiko hata siku moja. Hawa mimi nawafahamu. Hawa wote waliokuwa vijana wangu. Lakini mtoto ni mbaya sana huyu. Sasa wewe utawalaghai watu wengine, lakini naamini unanifahamu vizuri sana. Nitakugeuza marehemu Jordan. Nataka mjukuu wangu. Mjukuu wangu yuko wapi? Mjukuu wangu nitakuumiza. Niambie mjukuu wangu alipo. Unataka pesa? We? Unataka nini? Kama unataka pesa sema. Haraka. Utakapofungua mdomo wako niambie wapi alipo mjukuu wangu.
Mzee Ganyai, ni kweli unachozungumza. Nilikuwa nashirikiana na Chiko na kufanya naye kazi pamoja. Lakini kusema kweli kwa sasa haipo hivyo. Ni kweli Chiko anahusika 100% kwenye utekaji wa mjukuu wako.
Inaniumiza roho, inaniumiza.
Oe, tuambie mtoto yuko wapi?
Hata yule mwanamke ambaye yuko naye pale, ile mimba ni feki.
Wewe bwege nini wewe? Hebu kalete mjukuu wangu bwana.
Unasemaje wewe? Wewe mzee, sikia. Usije ukathubutu kuvuka mipaka mbele yangu.
Navuka mipaka na nakwambia kitu kimoja, nimechoka ngojera.
Hapa hakuna wa kumpa pole mwenzie, isipokuwa wote miongoni mwetu tufutane machozi kwa kilio kizito tulicho nacho chenye majonzi na simanzi zote.
Tuambie mtoto uko wapi? Tulia! Tuambie mtoto uko wapi?
Tena ina imani kubwa, inawezekana mizimu yetu inahusika katika hili.
Lakini Chiko, kaa ukijua Ganyai ni Ganyai tu. Pamoja na kujua hilo, kabla hujamwaga hizo siri zangu, kama usiponipatia mjukuu wangu, nitakuwa nimeshateketeza uhai wako.
Kwa sababu nilikuwa katika napanga mipango yote. Nilikuwa katika
Na mimi pia nilichelewa kushtuka.
Ni kweli Chiko anahusika kwenye utekaji wa mtoto wako, mjukuu wako, okay?
Ah, mama usitoke kwanza, mzee rudi pale. Cheza tu hapo hapo kwanza, muangalie, sikitika, jipe moment hapo hapo mwenyewe. Sawa, twende after shot.
Hata nzuri zaidi ingeshia tu ingefeji akiwa pale pale.
Hapo hapo. Muangalie tu, sikitika, sisi tutakupa kati. Twende. Usitoke. Action.
Heri sikovu ponge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inanumiza kidomo machoni mwao, siri nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo.